Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good, guys. And guys, today I'm here to talk about something, kitu yenye itakusaidia ama itasaidia mwenzako. Nikuambie that the life is spiritual. Usifikiria kuishi na kuamka ni kawaida. Na what I would like to tell everybody is after social media, there is another life. So you should have your privacy. Your life does not belong to social media. Have your life privacy. Sababu in social media kumejaa watu wa kila aina. Kwa social media ndiko kuna wenye wivu, ndiko kuna wauaji, ndiko kuna wachawi, ndiko kuna wamcha Mungu, yani imebeba kila aina ya binadamu. So look at this lady. This lady, huyu ni mwanamke amekaa for that 9 years bila mtoto. And so I know alikuwa anaomba Mungu kila siku, kila siku, kila siku aweze kupata mtoto. Na Mungu akamsikia kama vile Hana alivyomuomba Mungu ampe mtoto, lakini Hana akasema, Mungu ukinipa huyu mtoto nitamuachilia kwa nyumba yako, akuwe anafanya kazi yako. Lakini the ladies we have now, ukipata tu mimba ya firstborn hivi umepostia kila mtu. Do you know that kitofu chako kuonekana ni laana? Do you know that kitofu chako wakati kimeonwa na watu wengi ama kimementioniwa na watu wengi ama kimeshikwa na watu wengi, ile umbilical cord yenye inakuanga imeshikanisha mama na mtoto, do you know that hiyo ni laana? Do you know that inaweza ikasababisha kifo ya mtoto? Watu wengi hawajui hivyo, na watu wengi wameachilia maisha yao kukuwa maisha ni ya social media. Ona huyu msichana huyu. Huyu msichana after kuomba mtoto for that 9 years, Mungu naye akamsikia akambariki na mtoto. Kumbariki na watoto, alikuwa pregnant ya triplet twins. Triplet twins means watoto watatu. So huyu msichana alikuwa apate watoto watatu. Lakini sababu tumejisahau sana, lakini sababu tunaangalia tunaona ni kama mtu anafurahia baraka zako, tumekuwa kila kitu tunaposti kwa social media. Akakuja akaposti. Akakuja akaenda baby shower. Akaenda akapostiwa na wenye walimpostia. Kumbe watu walikuwa na shida ataposti lini. Huyu msichana na akaenda hospitali na akapata watoto wake watatu vizuri. Lakini after kupata watoto wake watatu vizuri, walikuwa wanakufa one by one, one by one, na hadi yeye akakufa. Guys, mimi kama naweza ulizwa, naweza ambia watu acheni kuposti mimba zenu kwa social media. Sababu kwa social media ndiko kumejaa watu wengi ambao wanahitaji makafara. Na nataka kukuambia mtoto anaweza tolewa kafara kama bado hajazaliwa. So wakati unaenda kupost kwa social media, guys, mnafaa mjue that kuna mtu anaingianga kwa mashetani, anaambiwa tutakuwa tunahitaji kafara kutoka kwako kwa yule mtoto hajazaliwa ama kwa the newborn. So huyu mtu ataishi kutime wale watu wenye wako na mamimba, ataishi kutembea kwa mahospitali. Nyinyi mnafikiria tu ako hapo juhudi zake, ako hapo shughuli zake, lakini kumbe alikuwa amekuja kutafuta kafara ya hiyo siku. Anakuja anakutana na wewe. Kuna wengine sababu wako na hiyo kazi, hata ni mwanaume lakini hata wahi kosa baby shower za wamama. Sababu yeye hajaenda baby shower. Yeye ameenda kazi, yeye ameenda kutafuta pesa. Na kutafuta pesa amekujia kile kiumbe kiko ndani yako ambacho unafanyia baby shower. Hiyo ni kitu nataka watu wajue. Ndio wakati mnaenda kuposti mimba zenu social media, guys, siku hizi kumeharibika. Tumesema hii social media ndio imejaa watu wa kila aina, ndio imejaa ushetani. So wakati umekuja wewe umejipost, yule mtu atapoint tu kitofu chako. It either ring atakuwa amevaa, it either ni kitu atakuwa ameshika. Wengine ni saa wanafaa. So wakati atakapomulika kitofu chako na zile bidhaa, ujue kiumbe chako kitakuwa kimeenda. Na hata wewe mwenyewe unaweza endea hapo, sababu hujui huyo mtu masharti yake ni gani. Life is spiritual, guys. Kuna watu wanapitia mengi, lakini si sababu waliumbwa wapitie.
Ni sababu bado hawajajielewa, bado hawajajua wanafanya nini. Umezaa mtoto leo, kesho wako social media. Mtoto wako amebarikiwa, kesho wako social media. Mtoto wako amepata grade mzuri, kesho umetupostia social media. Sio watu wote wazuri. Siku hizi kumejaa ushetani mwingi. Siku hizi watu wanajitahidi na kutoa hizo makafara. So watu, mimi kama naweza ulizwa, naweza ambia wasichana, acheni kuposti mimba zenu social media. Kuna mtu ananunua gari sababu ya mimba yako. Kuna mtu anajenga nyumba sababu ya mimba yako. Kuna mtu anakuwa milionea sababu tu ya hiyo mimba yako. Na ni sababu aliambiwa kafara zake ni za newborns na wale watoto ambao hawajazaliwa. So we utabeba mtoto tu miezi yako yote, lakini dakika ya mwisho yule mtoto hautamuona. Yule mtoto ambaye unakuja kuposti social media hana nguvu ya kujistiri kimaombi kwa hii social media. Hana nguvu ya kujua that naweza atakiwa, nafaa kukuwa nikiomba. Hana hiyo nguvu. Na wewe kama mama after kuposti yule mtoto, kama baba after kuposti yule mtoto, hujajua that unafaa kuwa unashika huyo mtoto kila siku mnaomba. So wewe ulimuachilia kwa social media kwa kila mtu, na hana nguvu za kujikinga kimaombi. Unakaakaa siku mbili tatu, unasema mtoto wangu siku mbili tatu amekuwa celeb, mtoto wangu amejulikana social media, lakini after some days amekufa. Na ni wewe tu ulitafutia mtoto wako kifo. So guys, mambo ingine watu wajikanye. Mungu haezi taka kukupa mtoto ukapata mimba after all those years akakuja akakunyang'anya watoto. And let me tell you guys, yule mama ambaye anakaanga sana akitafuta mtoto na apati, akikuja kupata yule mtoto anapatanga either twins ama watatu, sababu Mungu anakujanga kumulipa ile uchungu yote amepitia. That's why you find watu wengi wanapata twins, amepata watoto saba, si kupenda kwake. Kuna deni alikuwa analipwa na Mungu. Anakuja anawaposti social media. Lakini wale ambao wenye ni watu wa jicho mbaya wanajua tumepata chenye tulikuwa tunangoja, tumepata chenye tulikuwa tunatafuta. So tujikanye, wanawake, tujikanye. Celebrate your life, lakini ikifika umepata mimba, ficha mimba yako. Acha kushida umeanikia watu kitofu. Acha kushida umeanikia watu mimba yako bila nguo. Ulituonyesha mtoto akiwa kwa tumbo, lakini immediately ukimzaa unatupostia. Mtoto wako anaishi na magonjwa, mtoto wako anakuja anashikwa na kitu haitawahi isha, mtoto wako anakuja akakuwa hatawahi kuwa, hatawahi grow. Mtoto wako ulizaa akiwa mzuri amekuwa kiwete. Lakini ni sababu wenye ulipelekea huyo mtoto haukujua ni ya kina nani. Life is spiritual. Imejawa na maovu, imejawa na wachawi, imejawa na ushetani mwingi sana. Tujiadhari, tujiadhari sana watu wangu. Nawapenda sana guys, nawapenda sana tena sana, lakini tuangalieni chenye tunafanya, tusikuje tuka regret baadaye. Usikuje ukaishi kwa hii dunia bila mtoto na ni wewe unajitafutia shida. Guys, kuweni werevu. Know what you are doing. Tell God to give you wisdom. Hamjui ni kwa nini Solomon hangeomba Mungu utajiri. Hamjui ni kwa nini Solomon hangeomba Mungu magari kubwa kubwa, mashamba, urithi wa mali, lakini aliweza kumuomba only wisdom. Ukajua. Angeweza kuomba magari, angeweza kuomba chochote kile, lakini aliomba Mungu wisdom. So guys, piga magoti, ambia Mungu akupe wisdom ndio uweze kujua kinachoendelea na ni nini kinafanyika. Sababu bila werevu, bila that wisdom, bila guidance of the Lord, hakuna kitu chenye tunafanya. Nawapenda sana guys, tena zaidi. Lakini tujiadhari na tujue ni nini kinaendelea. Bye guys, let us meet to the next.